Fiden Official channel yako ambayo ni maalum kwa ajili ya kukupa content za kuelimisha, kukuburudisha, kukuacha wewe ukiwa umebadili fikra na kupata uchumi ambao unaweza kuwa unakusaidia katika namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Fiden Philbert. Karibu sana, na leo tunajifunza kipindi maalum ambacho kitakuwa kinahusu kilimo cha nanasi. Naamini sio mara yetu ya kwanza kuturusha content ya nanasi, lakini leo inakuja kwa njia tofauti kutokana na maswali ambayo yameulizwa na ambao wanatufuatilia katika chaneli hii. Cha msingi usisahau kusubscribe account hii, uka turn on notification kwa kupata content mpya ambazo zinaruka hapa hapa kupitia Fiden Official, na pia usiache kulike, kusubscribe, kushare link na kushare hii video kwa watu wengine wa magrupu ya kilimo, biashara na vitu tofauti tofauti. Kumbuka hapa tunadili na vitu vingi tofauti tofauti. Mimi ni Fiden Philbert, karibu sana katika kilimo cha leo. Ni kilimo cha nanasi. Leo tutaenda kujifunza kilimo cha nanasi, tukijue asili yake, hali ya hewa ambayo inahitaji nanasi kulimwa, udongo, utayarishaji wa shamba, pia upandaji wa nanasi na utayarishaji wa mbegu ya nanasi. Mbolea pia tutaiacha, lazima tuijue, na pia tutajua wadudu wanaoshambulia hili zao la nanasi, wadudu na magonjwa ambayo yanatokea katika zao hili la nanasi, pia uvunaji wa nanasi na faida yake kwa ujumla ambayo itakuja kupatikana. Karibu sana na tuanze na somo letu la nanasi. Unaweza kusema nanasi ni nini? Nanasi ni tunda ambalo mmea wake ni wa kitropiki ambao huzaa kwa kipindi. Kitaalamu nanasi huitwa ananasi. Zao hili lina kiasi kikubwa cha vitamini A na B, kiasi kidogo cha vitamini C. Pia kuna madini kama potassium, calcium, chuma na magnesium. Asili ya nanasi inaaminika kuwa ni Brazil, Paraguay huko Amerika ya Kusini. Zao la nanasi hulimwa sana hapa nchini Tanzania, maeneo ya Bagamoyo, Kibaha, Pwani, Geita, Mwanza, Tanga, Mtwara, Lindi na maeneo mengineyo ambayo yanapatikana Tanzania. Hapa Tanzania nanasi hulimwa zaidi maeneo ya Bagamoyo, Pwani, Tanga na sehemu kama Kagera ambazo zitazalisha sana nanasi kutokana na asili ya eneo hilo. Hali ya hewa ambayo unaweza kulima nanasi nchini Tanzania, usawa usiozidi mita 900 toka usawa wa bahari, ambapo kuna mvua nyingi kiasi cha milimita 1500 na unyevu wa kutosha. Pia unaweza kupanda kwenye maeneo yenye mvua chache, lakini kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Hali hii ya joto ni kuanzia centigrade 15 mpaka 32. Udongo wake, kilimo cha nanasi yani PhD ya udongo inayofaa ni 5.5 hadi 6.0 na ustawi vizuri zaidi katika udongo tifutifu na udongo wenye kichanga usiotuamisha maji ambao una rutuba ya kutosha. Ingawa nanasi huweza kustawi katika udongo wa aina yoyote ile, udongo wa mfinyanzi haufai kwa kilimo cha nanasi. Utayarishaji wa shamba: lima shamba kwa trekta, kwa ng'ombe ama kwa kutumia mkono, yani jembe la mkono, kwa kina cha sentimita 30 hadi 45. Shamba la nanasi unaweza kulilima kwa sensa, yani flatbed, au kwa matuta. Kwa sensa, chimba mashimo kwa sentimita 60 kati ya mstari na sentimita 30 kati ya mche na sentimita 80 kati ya kila mistari miwili. Weka mbolea kianzio katika kila shimo na upande. Hakikisha shamba lina unyevu wa kutosha kabla ya kupanda. Weka tani 10 hadi 15 za mbolea ya kuku. Weka pia viganja viwili vya mbolea ya zizi katika kila shimo. Upandaji wake sasa, hili zao la nanasi kwa ukanda wa pwani wenye mvua mbili kwa mwaka, upandaji wa nanasi huanza mara baada ya mvua za kwanza kuanza. Tumia miche ya aina moja na yenye umri. Utayarishaji wa mbegu. Kwa eka moja unaweza kupanda miche 25,200 na kwa eka moja unaweza kupanda miche 44,000. Uzalishaji wa mbolea katika upandaji wa nanasi. Katika utumiaji mbolea za viwanda, weka mbolea ya NPK au DAP gramu 50 hadi 70 kwa kila mche wakati wa kupanda, na weka tena gramu 85 kwa kila mche baada ya miezi mitatu, na pia miezi mitatu baada ya kupanda, miezi 12 baada ya kupanda. Baada ya hapo hauhitaji mbolea tena, lakini ni vizuri zaidi kama utatumia mbolea za asili. Wadudu na magonjwa yanayoshambulia nanasi. Nanasi ni zao lisilosumbuliwa sana na wadudu ama magonjwa mara nyingi. Hii ni faida kubwa sana kwa mkulima wa nanasi. Hivyo endapo patatokea mashambulizi ya wadudu na magonjwa, huondolewa kwa kupulizia. Hakikisha unakagua shamba ili kuzuia wadudu kama wanaonekana. Una ugonjwa wa kuoza moyo wa miche unaweza kuzuia kwa kupiga dawa ya kopa. Uvunaji zao la nanasi huanzia toka maua ya miezi 12 hadi 15 baada ya kupandwa, kutegemea aina ya nanasi au maotea ya nanasi au mbegu za nanasi yaliyotumika, muda wa kupanda na joto la mahali husika. Kwa kawaida nanasi hukomaa miezi 5 hadi ya kutoa maua. Hivyo nanasi huchukua miezi 18 hadi 24 kukomaa au kuiva. Baada ya kupandwa, kutegemeana na mbegu na matunzo ikiwemo kiasi cha mvua, mbolea na pia nanasi ni zao ambalo linaishi zaidi ya miaka 20. Kwa ukiyapanda nanasi unaanza kuvuna kuanzia miezi 15 hadi 18 na 12 kutokana na aina ya mbegu ambayo umeipanda. Pia inaishi miaka 20 kutokana na wewe unavyokuwa unaitumia.